Bana, leo ikiwa ni siku ya tatu tangu ngoma ya Diamond Platnumz Happy kuweza kutoka na imekuwa ni ngoma ambayo pendwa sana. Sasa hivi ukisikia simu ya mtu inaita, unasikia nyimbo ya Diamond Platnumz, na ukipita kila ukurasa wa mitandao ya kijamii unakutana na ngoma ya Diamond Platnumz. Mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Tunafahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa mtu ambaye huwa analenga mbali. Huwa alengi kwamba ngoma yangu itaishi siku mbili tatu afu inapotea, lakini tunaona hata YouTube pia namba zimekuwa kubwa sana. Sasa hivi YouTube huko ngoma ya Diamond Platnumz ndo inashika nafasi ya kwanza ikiwa ni 3 day tangu imetoka na inaendelea kushika nafasi ya kwanza kwa sababu imekuwa ni jadi yake. Yani huwa anawaambiaga kwamba kama unataka kutoa kazi, toa kabla mimi sijatoa, maana nikitoa na kushusha, au sio? Ndio yuko hivyo, na ikiwa ina zaidi ya viewers milioni 2 na laki 3, au sio? 2.3. So ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz ameendelea kuyapata. Na hizi namba zinakujaje? Zinakuja pale ambapo wewe unakuwa unasema, oh, Diamond kakopi hivi, Diamond kafanya hivi, kwa sababu huu ndio umekuwa mjadala mkubwa, na unapokuwa unawaza au kwenda kuangalia ndio unaongeza numbers, mambo yanakuwa yako fresh kwake, au sio? Sasa mjadala huu bwana umefika kwa Mange Kimambi. Tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimdiscourage sana Diamond Platnumz ni Mange Kimambi. So amekuwa kila analolifanya liwe jema liwe baya, amekuwa akimclash tu kwamba huyu ni aje, huyu ni aje. Yote hayo ni kwa sababu tu ya mambo yake ya upinzani, masuala ya vyama na vitu kama hivyo. Sasa leo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye ukurasa wa X wa kwake Mange Kimambi ameweza kumsifia Diamond Platnumz kwa kufanya kazi nzuri. Tunakumbuka ashia kusema kwamba hataki tena kuzungumza au kuongelea masuala ya wasanii, lakini leo ameamua kufunguka baada ya kuona mjadala mkubwa wa Diamond kwamba ana kopi sijui nini na nini. Leo amefunguka na hata mashabiki zake Mange wameweza kushangaa kuona kwamba mbona Mange kama sio yeye au ni yeye, kwa maana ya kile ambacho alichokiandika. Ameandika na kusema hivi: nawashangaa sana Watanzania, mtu anapokuwa akijipambania kutoka katika nafasi fulani kuingia kwenye nafasi fulani au kutoka kwenye hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine, wamekuwa wakimdhihaki hata kama amekopi, lakini mbona kafanya zaidi ya yule alofanya original? Hili ni jambo la kushangaza sana, lakini mimi kwa upande wangu niseme tu, kwa mara ya kwanza ndo naona kazi nzuri ya Diamond Platnumz. Kwa hilo nakupa kongole mdogo wangu, umefanya vizuri na endelea kufanya vizuri, na imani kwa kazi hii ambayo umeifanya basi inaweza ikaleta Grammy, lakini mambo yako ya skendo na vitu vyako vingine vyote sidhani kama vitakufikisha huko unapotamani kufika, kwa sababu hata wasanii ambao wapo huku hawana kama hizo pigo zako. Achana na pigo za kishamba. Na of course ameweza kumalizia hivyo. Tunafahamu anaweza akaanza vizuri Mange Kimambi, lakini mwishoni akaharibu. Kwa hiyo mwishoni ameharibu, amesema achana na hizo pigo zako za kishamba. So iko hivyo. So huo ni ujumbe ambao of course hata ukipita sasa hivi kwenye ukurasa wake wa X yuko utaona, tunajua sasa hivi hayupo Instagram kwa sababu ya mambo yake mwenyewe binafsi alikuwa anayafanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sehemu pekee ambapo amekuwa akitamba ni huko X, ndiko ambapo amekuwa akitamba sana. Sasa we kama utapata nafasi utapita huko na utaona kile alichokiandika Mange Kimambi kwa namna moja ama nyingine, amsifia Diamond Platnumz, ngoma yake kali sana na vitu kama hivi hapo, sio? So kuna upande wako wa comment, wewe unasemaje kuhusiana na hichi alichokizungumza Mange Kimambi? Ni kweli Watanzania wanaona kama wivu au hawapendi maendeleo ya Diamond Platnumz? Kwenye comment, dondosha comment hapo halafu tuamshe.